Wanawake wengi huwa wanapata maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa sababu wanaume wengi pia huwa hawafanyi tendo la ndoa, ila huwa wana drilling and hammering. Hivi nikisema drilling and hammering unakuwa unanielewa? Yaani sio tena ile ladha ya kushiriki tena tendo la ndoa ikiwa iko smooth, kwamba mnashiriki in and out taratibu. Unakuta mwanaume ana drill au hammering. No. Sasa hapa ndipo ambapo pia wanawake wengi wanapitia changamoto ya kupata maumivu ya kizazi wakati wa tendo la ndoa. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa wewe kuweza kufanya drilling ama hammering wakati wa tendo la ndoa, ila ukiwa unafanya smooth alafu unagusa zile sehemu ambazo zinatakiwa, inakuwa ina make sense na inakuwa ni nzuri sana. Kwanza unaepusha michubuko, pili unamtengenezea hisia mwanamke wako, tatu unatengeneza consistency yeye kuweza kufika kileleni. Ila kama unakuwa unaendelea kufanya drilling and hammering, utamchubua tu mtoto wa watu. By the way, kama una changamoto ambazo zinakusumbua katika maumbile yako, maumbile yako yanasimama legelege, hata hiyo hammering yenyewe pamoja na drilling hauwezi kufanya, ukiingiza tu ile joto umemwaga. Lakini pia kama mwanamke una changamoto za kuwa na uchafu katika sehemu za siri, hakikisha unaanza matibabu, kwa sababu hayo ni matatizo ambayo yanatibika kama utayafahamu mapema na ukatibu mapema bila kupata madhara makubwa. Nimeshasaidia wanawake wengi pamoja na wanaume kwenye changamoto za uzazi kuweza kurudisha furaha ya ndoa yao, mwanaume kusimamisha vizuri kuperform tendo la ndoa, mwanamke kuweza kupata pia amani na kupata confidence wakati wa tendo.